Now to matters health, where more than 40 mothers have every reason to smile after undergoing free surgery to prevent a fistula at the Webuye County Hospital. The camp was funded by the Bungoma County Government in partnership with Amref. Childhood pregnancy has been mentioned as one of the cause of the disease. Webuye Hospital Administrator Dr. Simon Kisaka said more than 40 patients have undergone surgery so far, as more than 150 patients have been able to get help and continue living normally.
So since this week on Monday, we've had fistula surgeries, and so far the camp has been successful. We set out to assist 40 of our women, and so far, as of yesterday, we've already had 40. The surgeries are ongoing and they are quite successful. So the causes of fistula, it's caused by prolonged obstructed labor. And the risk factors include teenage pregnancies, which is also high in Bungoma. Teenage pregnancy is one of the causes of fistula. We have female genital mutilation. It's also one of the risk factors. Home deliveries as one of the also risk factors. So any procedure that will make a mother to have a prolonged delivery.
Mwaka tunakuja hapa kufanya kambi ya fistula kutoka mwaka wa 2022. Kwa hivyo kufika sasa wagonjwa ambao wamefaidika katika fistula camp ya Bungoma wamefika wagonjwa 130. Fistula ina changamoto mingi kwa sababu tumeona nyumba zimevunjika, akina dada wameachwa katika ndoa zao kwa sababu ya fistula. Wamama wameshindwa kuendelea na maisha yao ya kawaida, kwenda kanisani na pia kufanya kazi zao za kawaida kwa sababu ya shughuli ama ugonjwa huu wa fistula.
Nilikuwa Kakamega nikasikia mama mwenye nafanyia kazi ya nyumba akaniambia namba, akaniambia enda kwa mahali penye naitwa Webuye utapata usaidizi wa magonjwa ambayo uko nayo. Nilikuwa na magonjwa nilikuwa nayo ilikuwa inatoka mahali patatu. Nilikuwa na shida ya watu watatu. Nilikuwa nikienda haja kubwa inaenda kwa haja ndogo. Haja ndogo inaenda kwa hiyo. Zote zilikuwa zinachanganyikana. Nikienda na mwanaume anaenda hiyo haja moja tu hiyo peke yake. Sasa ikabidi nilikuwa na hiyo shida. Huyo mama akaniambia hiyo shida nimesikia wanasema Webuye iko. Kwa hivyo nashukuru nikafika hapa, nimeshonwa, nimepona, natembea saa hii niko mzima. Nimeshukuru kwa Mwenyezi Mungu ambaye amemleta hapa mkakuja mkatuponyesha hiyo magonjwa.
Hiyo mimba ya last born 2012. Sasa nikaenda tu, mzee akanipeleka kwa hapo tu soko, tulikuwa na daktari mwenye anakaa hapo. Sasa baada ya kujifungua akaniambia ni mtoto alikuwa mkubwa, nikajaribu kupanua njia lakini sio ya kushona. Sasa baada ya mwezi kuelekea nikagundua bado niko na uchungu. Au kama si hao watoto wa mbele sikuwa nasikia hii.